Hii ni Meru24 Channel, popote ulipo na sisi tupo bana. Sauti ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko, mguu wangu mpaka kwenye jiji la Arusha. E bana, kufuatia serikali kuweza kutangaza kurejesha biashara ya kubadili fedha jijini Arusha, mwenyekiti wa wenye maduka ya wanaohusika na kubadili fedha ameweza kueleza kwa furaha sana kile ambacho walikipokea kwenye mioyo yao mara baada ya kusikia serikali imeweza kutoa tena kibali hicho kwa wafanyabiashara hao kuweza kufanya biashara hiyo. Hebu tuweze kuwasikiliza hapa wakiweza kuzungumza tena kwa furaha nyingi na huku wakizidi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya tukio hilo.
Baada ya kutangaza kwamba inatarajia kuturudishia biashara na fedha, tumelipokea kwa shauku kubwa na kwa furaha. Tunaona ni tangazo zuri lenye nia njema ya kutaka kuturudisha tena tuendelee kufanya nao kazi kwa pamoja kama tulivyokuwa tukifanya awali, na tuko tayari, tunalipokea kwa mikono miwili. Baada ya hili tangazo ni kwamba katika hili tangazo kuna baadhi ambayo tayari yanakuwa kama yameshatekelezeka, kuna baadhi ambayo yako kwenye process. Kwa hiyo tunaamini kwamba hiyo process itakamilika, kwa sababu hili jambo sio kwamba ni la bahati mbaya, ni jambo ambalo lilikuwepo katika pipeline, limefuatiliwa muda mrefu. Tunaishukuru serikali, wameweza kutupa ushirikiano uliotukuka. Tunashukuru serikali awamu ya sita, mama rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru watendaji wake wote ambao wameweza kushirikiana nasi katika kupelekea hili swala sasa lielekee kufikia mwisho. Kwa hiyo tunaamini litahitimishwa kama lilivyokusudiwa, na kwa kuwa serikali imetangaza hii kazi itarudishwa, tunaamini itafanya hivyo kwa sababu serikali haijawahi kushindwa jambo lolote. Tumeweza kuwa wavumilivu kwa kipindi ambacho tumekuwa na bado tunaendelea kuwa wavumilivu. Tunaamini kwamba serikali itajaribu kuturejesha pale tulipokuwa, lakini madhara ni mengi. Tunaamini kwamba na wao katika kuturejesha wanaweza wakaangalia namna ambayo inaweza ikatufuta machozi na angalau basi kuturejesha tulipokuwa katika namna ambayo ni rafiki. Kwa hiyo nina imani kwa haya yanayotendeka yakiendelea kuwa kama yalivyo, kutakuwa hakuna sababu ya kuikwepa tena hii biashara, kwa sababu mazingira naona yanaendelea kurejeshwa kama ilivyokuwa awali. Kwa hiyo kubwa ni pia pamoja na kuaminiana, na kama wameweza kuliona hili, ni wazi kwamba wako tayari tuweze kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo lea kutokana na mazingira ninayo.